Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, na tumekutana kupitia nafasi zote ambazo tunatumia kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto, mrembo kweli kweli. Ameweza kuposti picha siku ambayo alikuwa kwenye event ya kwake Haji Manara. Alikuwa amependeza by the way, alikuwa amevaa official. Ni mdada fulani ambaye mara nyingi kila nguo ambayo anavaa basi huwa anatokelezea, anakuwa vizuri. Sio kashangaa siku moja Hamisa anakuja kuwa hata mkuu wa wilaya, mama anamteua hata kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo inawezekana kila kitu, kwa sababu ni mdada ambaye katulia, siku hizi hana mambo mengi, halafu pia ana ushawishi mkubwa kwenye mtandao. Ana maanake unajua mtu akiwa na followers wengi kiasi hicho, basi kuna watu ambao anawashawishi. Maana ushawishi sio kwamba unakuwa labda unafanya kitu fulani, jinsi tu mtu anakuwa anakufollow, yani jinsi unavyoonekana akakufollow wewe, manake unamshawishi awe karibu na wewe, unajua zile. Sasa Hamisa bana ameweza kuposti hiyo picha, kapendeza sana kiukweli, kapendeza kweli kweli. Ni mdada fulani ambaye siku zote nasemaga hajawahi kufeli kwenye masuala ya fashion, huwa yuko vizuri kweli kweli. Hamisa amekuja kuandika ujumbe, na ujumbe huu bana, na nimeuangalia kwa mara mbili mbili, nikaanza kuhisi huenda sometime anaandika ujumbe kwenda kwenye ile familia ya mzazi mwenzie, anazungumzia familia ya Mama Dangote. Kwa sababu gani? Watu wanasema kwamba kipindi kile ambacho Hamisa alikuwa bado anajitafuta, ile familia ilikuwa inamchukulia poa sana. Ilikuwa inamchukulia poa sana. Yani manake alikuwa hapewi thamani. Ikafikia mpaka hatua akaishiwa kodi, akamwomba Diamond, lakini Mama Dangote akamkataza Diamond asitoe kodi kwa ajili ya Hamisa pamoja na mamake mzazi Mama Mobeto na mjukuu wake au mtoto wake Hamisa Mobetto. Kwa hiyo mambo yakawa magumu kweli kweli kwa Hamisa Mobetto. Lakini sasa hivi Mwenyezi Mungu ameshambariki bana, na anavimba, anaandika makala ndefu, akiandika akwenda kwa wananchi na walimwengu waweze kujua bana, Mwenyezi Mungu akiamua kubariki basi anakubariki kweli kweli. Hamisa ameweza kuposti picha na kusema kwamba wakati ukifika wa Mwenyezi Mungu, wakati ukifika wa Mwenyezi Mungu, Mungu kukubariki, hata tenga linaweza likahifadhi maji kwa ajili yako. Just imagine, kwa manake Mungu akiamua kukubariki anakuambia hata tenga ambayo tunafahamu aliwezi kuhifadhi maji hata kidogo, lakini anakuambia kwamba Mungu akiamua kukubariki, na wakati wa Mungu ukifika, wakati wa Mungu ambao tunasema ni wakati sahihi ukifika, basi hata tenga la maji, tenga linaweza kuhifadhi maji kwa ajili yako. Huyo ni mwanadada Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba nakupenda sana wewe dada, mna love. Wanasema kwamba tajiri, wanasema kwamba mombi, wanasema kwamba mrembo wangu kweli kabisa umebarikiwa. Wanasema kwamba lile buti la Diarra anamaanisha kwamba kiatu chake hamuwezi kukivaa hata ukilazimisha kinakutia aibu mbele za watu. Wanasema kwamba wifi wa Tanzania, acha nikupende maana kipo ninachokijifunza kupitia wewe, ndio maana nakupenda sana siku zote. Wasa mtu wangu wa nguvu haunaga baya, Hamisa Mobetto. Wasa kwamba church girl, wasa kwamba mshono mzuri kweli kweli. Hamisa ni moja tu, you look so fabulous. Wasa kwamba kitenge on fleek, umependeza kweli kweli wewe mwanamke. Wasa kwamba neno hili likawe baraka kwangu kabla ya mwaka huu kuisha. Kwamba Mungu akiamua kukubariki hata tenga la maji, tenga linaweza likahifadhi maji kwa ajili yako. Huyu hapa anaitwa Nelly Kamwelu akisema kwamba Hamisa wangu nakupenda kweli kweli. Huyu anasema kwamba yes, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi siku zote. Wanasema kwamba toto kaumbika kweli kweli. Wanasema kwamba Hamisa hata avae gunia anapendeza. Huyu dada nyie Mungu amempendelea sana. Wanasema Madam Dope, tununu wangu. Wanasema kwamba we waue kabisa, wenye wivu na roho mbaya waumie, wateseke, waumie mpaka kufa. Nakupenda sana Hamisa wangu. Wanasema kwamba mwanamke shepu bana. Wanasema kwamba blessed. Wanasema kwamba boss. Wanasema kwamba Hamisa wewe unawakimbiza mno. Wanasema kwamba jamani, mimi nampendaga huyu mwanamke, sijawahi kupata mwanamke ambaye anamfuatilia na kufurahia maisha yake kama ambavyo anafurahia maisha ya mwanadada Hamisa Mobetto. Wasema Hamisa wetu, kukupenda tu mimi ndo nachojua, kukupenda wewe dada, natamani siku moja nikuone na kupenda na kupenda kutoka moyoni. Mungu azidi kukubariki kipenzi changu, na kupenda sana Hamisa Mobetto. Wasema kwamba Hamisa kipenzi passion, okay. Wasema kwamba mrembo siku hizi umewaka kweli kweli. Wasema kwamba da mbona kama vile haya mambo ni changamoto sana. Wasema kwamba I like the woman you become. Wasema kwamba mimi ni zaidi ya mzuri, kama unabisha pitia kwenye okay matangazo, anakuambia yeye ni mzuri. Kama tunambishia basi tupite kwenye page yake ya Instagram tuweze kuangalia uzuri wake ambao yeye anausema. Unasema kwamba jamani, anasemaje huyu? Unasema kwamba blessed girl, mwanamke aliyebarikiwa ni wewe Hamisa. Unasema kwamba wenye wivu watakuonea wivu na kukusema, lakini tukumbuke tu kweli ni kwamba hakuna kukushusha hata siku moja. Wanasema you look so amazing but your body language, assalamu alaikum. Wanasema kwamba umependeza kweli kweli Hamisa wangu. Tunamsifia. Huyu ni mke wangu, huyo dadangu jamani, nampenda lakini pia na mimi. Wanasema kwamba jamani, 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 huyu mwanamke anayemiliki basi anafaidi sana. Anayemiliki mwanamke anafaidi sana. Nani sasa kama sio mimi? Matajiri wapo wameshajiweka pale, kwa hiyo hamwezi kumpata kirahisi huyu mwanamke. Anamilikiwa na madon wenye pesa zao. Unasema kwamba beautiful with money. Unasema kwamba dada DM kwako kunafunguka jamani, nakupenda sana lakini Misa, ila naomba DM yako uweze kujibu mashabiki zako, tunakupenda sana. Mashabiki wa Hamisa wanamwambia ajibu DM, maana inaonekana wamesham DM sana lakini hajibu. Kwa hiyo anamwambia kwamba jitahidi uweze kutujibu DM jamani, utujibu, utujibu. Tunakupenda kweli kweli bwana. Hizo ni comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment hapo chini sipo nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya kama kengele unagusa mara moja. Baada ya hapo unakuwa umehakikisha kabisa kupata habari zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa info nyingi zaidi. Chao. See you once you see me kwa updates za kutosha.